Mtazamaji wa Global TV, leo nawaletea sehemu ya tatu ya mapito ya binti ambaye anaitwa Rhoda Chacha Mwita, ambaye yeye anatokea mkoani Mwanza. Alidanganywa kwamba kuna fursa za kwenda India kwa ajili ya kufanya kazi za hotel management, lakini baada ya kufika India akakutana na hicho ambacho anaenda kukisimulia, na leo ni sehemu ya tatu, anaenda kutusimulia kinachoendelea kuhusiana na maisha yake nchini India na mtoto wake ambaye amempata huko huko akiwa nchini India. Maswali yalikuwa ni mengi, wengi wameuliza kwa nini amekaa miaka 8, ataenda kutujibu, lakini pia wengine wameuliza kwa nini amezaa akiwa India. Rhoda ataenda kutujibu kupitia kipindi cha Mapito, na mimi naitwa Zaliam Adam Tagwenja.
Mi naitwa RHODA Chacha Mwita. Ni kipindi cha tatu hichi nakuja kuomba msaada Global TV. Kwa sasa hivi mtoto wangu anaumwa sana, anahitajika hela ya kwenda hospitalini. Kama wananchi, naombeni mnisaidie. Najua wengi mnalalamika sana, kwa nini huyu msichana kila siku anasumbua Global TV, Global TV? Hapana, ni maisha ya India inayoyapitia huku. Maisha ya India ni magumu sana, ni magumu sana, ni magumu sana. Mimi na mtoto mdogo ana miezi 6, anatakiwa aende hospitalini. Mimi sipenda kutumia biashara ya mwili. Mtoto wangu hapati maziwa, hapati Cerelac, hapati Pampers. Kwa hiyo wananchi, msipende kulalamika kabla wenyewe mnajua maisha ya nchi za watu ni kuteseka, ni kuteseka, hamna msaada yoyote. Mtu ukipata changamoto ndo anafurahi, lakini nawaomba msinichoke wananchi, naombeni mnisaidie. Nilidanganywa kusafiri nchi za watu kutokana alivyonidanganya, aliniambia kuna maisha mazuri. Hamna maisha mazuri huku, unateseka, hamna msaada wowote, kila mtu anakucheka huku nchi za watu, kila mtu ana mambo yake. Watu wengine wamechanganyikiwa, wanatembea na imani wamechanganyikiwa. Kwa hiyo naombeni, niko chini ya miguu yangu, wakubwa zangu, mama zangu, kaka zangu, baba zangu, wajomba zangu, naomba nisaidie nirudi Tanzania na huyu mtoto salama. Nateseka sana, natakiwa nimpeleke mtoto hospitalini, na mama mwenye nyumba yangu ananisumbua kodi ya nyumba pia, na mtoto pia hela hospitalini inahitajika. Naombeni mnisaidie wananchi, niko chini ya miguu yenu, niko chini ya miguu yenu, msinichoke, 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 nichukulieni kama mtoto wenu. Turudi Tanzania, nitaongea zaidi. Napitia mitihani mingi sana huku, namwomba Mungu sana, napitia mitihani mingi, changamoto nyingi sana. Kuna muda nalala sina maji ya kunywa wala sina chakula, lakini hivyo hivyo naomba Mungu ananisaidia, ninakuomba jirani yangu ananipa, wenye moyo mzuri wananisaidia, lakini hawezi kutimiza vyote. Mtoto huyu anahitaji vitu vingi eh. Baada ya siku 3 mtoto anahitaji Cerelac, anahitaji Pampers, anahitaji maziwa, na vitu vya huku vinauzwa gharama, ni gharama nyingi sana. Kibongobongo ni hela nyingi sana. Sasa mimi niko peke yangu, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kwa hiyo wananchi, niko chini ya miguu yenu, mama zangu, wajomba zangu, kaka zangu, baba zangu, babu zangu, anko zangu, naomba msinichoke, nisaidieni, nisaidieni, msinichoke. Najua mnajiuliza kwa nini nimekaa miaka yote hiyo, miaka 8 India. Naomba mnisamehe kama kuna mtu nilimkosea, nisamehe na Mungu anisamehe kukaa miaka yote India. Na nilipopata huyu mtoto, mtoto amekuja kwa mazingira ya kutatanisha, mimba ipatikana, mimi singeweza kutoa mimba, niliamua nizae. Mtoto ni baraka. Ninachowaomba msiniseme kuhusu mtoto vibaya. Napitia changamoto nyingi, hata Mungu pia hapendi. Yule ni malaika, naombeni msaidie.
Naombeni msaidie wananchi, nirudi mtoto na mtoto nyumbani salama. Mtoto anatakiwa alipie exit na mimi pia nilipiwe exit. Naombeni mnisaidie, msiniache, msiniache, msinisahau. Naombeni mnisaidie. Najua Mungu atamleta mtu yoyote atanisaidia. Naombeni mnisaidie nirudi salama na huyu mtoto nyumbani. Niko chini ya miguu yenu, na niko chini ya miguu yenu. Napitia changamoto nyingi sana, napitia changamoto nyingi sana. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Ndio, kuna muda sisemi uongo, ndio kuna muda najifikiria, kuna muda nafikiria nataka nikajirushe ghorofani. Na kuna muda najifikiria hata ninywe sumu nife, sababu unaona mama, mambo yananichanganya, vitu vinanichanganya kichwani, lakini nikikumbuka na mtoto mdogo, nani atamwangalia? Na watu wa huku wana roho mbaya, watu wana roho mbaya, mtu anapenda wewe uteseke ndo afurahi. Lakini Mungu ananinusuru, ananipa moyo wa ujasiri, namlea mwanangu hivyo hivyo kwa maisha magumu. Lakini sasa hivi sina uwezo tena, baba mtoto kakimbia, kakimbia baba mtoto, sina uwezo tena. Maisha yameenda kila siku, nimechoka, nimechoka. Naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie, niko chini ya miguu yenu wananchi, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, anko zangu, kubwa wangu, naombeni mnisaidie nirudi nyumbani salama. Najuta. Naomba wasichana wenzangu msishawishike kwenda nchi yoyote, ni mateso, ni mateso makubwa unapitia mpaka wewe unajiuliza kwa nini nimekuja huku. Mimi naomba wasichana wenzangu wenye umri kama wangu, wakubwa zangu, dada zangu, wadogo zangu, na mama zangu, msishawishike kwenda nchi yoyote ya mbali. Wasichana wanaenda kuuzwa, wasichana wanafanyiwa vitu vya ajabu, wanabebeshwa maunga, wanavuta madawa, wanapelekeshwa. Usipofanya hivyo unapigwa. Wasichana wengi wako jela, wako jela. Hata pia marafiki zangu baadhi wako jela hivyo hivyo, kufuatisha Wanigeria wanavyobebeshwa unga na wenyewe wanabebeshwa, anasema nisindikize hapa, kumbe mtu aishambebesha unga. Akifika huko mapolisi wanamkamata huyo Mnigeria, yeye anakimbia, anakimbia na anahama mji wenyewe, na msichana mfuatilii tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wasichana wenzangu wengi nao wajua wako jela. Kwa hiyo wasichana wenzangu, nchi za kusafiri hamna, hamna, ni uongo mtupu. Kama una digrii zako umesoma, nenda kikazi tu, usiende kazi ya mwili inachosha vibaya sana, inachosha. Unafika mwenyewe muda unapiga magoti, unamwomba Mungu, unamwambia Mungu, naomba unisamehe kwa hichi kitu nachofanya, kwa sababu una mtoto, nafanya kwa sababu ya mtoto. Labda nachoka, nachoka, yani nachoka. Alafu mtu ukimwambia umechoka, yeye hahitaji, anakwambia mtoto amsempe basi imeisha, Cerelac imeisha, maziwa yameisha, yaelewi hivyo, yanataka hela mtoto hapo. Ukiangalia bado baba mwenye, mama mwenye nyumba kwa jaja pia kusumbua tena mambo ya kodi, yani kichwa kinavurugwa. Kwa hiyo wasichana wanaamua kutumia pombe, wanavuta unga, kila aina ya starehe wanafanya kutokana wamevurugwa, wamevurugwa wengi sana, wamevurugwa. Mimi rafiki zangu wengi wamevurugwa, akili zimewaruka, watoto wana watoto wakubwa wanatembea, lakini akili zao zimewaruka, hawana hata mpango wa kuondoka hii nchi. Ndio kwanza wanakuambia wameipenda. Sasa mimi sijaipenda hii nchi, sijaipenda. Mimi nimechoka kujiuza. Naombeni mnisaidie dada zangu, baba zangu, wajomba zangu, wasichana wenzangu, naombeni msisafiri kwenda nchi za mbali, nchi za watu, utaenda kuuliwa. Baki nyumbani, uza tembele, fungua genge, fungua kibanda, uza hata ubwabwa, uza hata mama ntilie. Mbona ya maisha tu kuliko kudanganywa. Unadanganywa na vihela vya madamu, ukifika huku unateseka, unateseka, unajua kuteseka.
Yaani unateseka nyumbani kwenu panasubiri. Yaani ungesema bora ningekuwa nyumbani kuliko huku. Huku hata maji ya kunywa hivi kwenda kuomba kwa mtu anakunyima. Mtu maji ya kunywa anakunyima. Kiasi gani watu wana roho mbaya huku. Naomba nimsaidie wananchi, napitia changamoto nyingi sana. Naomba mnisaidie, msinitupe, msinitupe mama mdogo wenu mimi, msinitupe. Mwangalieni huyu malaika jamani, labda anachanganyikiwa, natembea barabarani kama sio mimi, yani naenda hata sijui naenda wapi. Naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie, niko chini ya miguu yenu, niko chini ya miguu yenu please. Nitabiwa tatu ila msumbua dada Zari, naombeni mnisaidie, mnisaidie, niko chini ya miguu yenu, msinichoke, msinichoke. Kama wewe kila siku hauna hela, wewe kila siku hauna hela, mimi nitakuletea mtoto wako hapo mlangoni, unisaidie chochote, hauwezi kula na kipofu. Namwambia mimi sina hata maji ya kunywa ndani, sina hata chakula, sijala siku mbili. Kwa nini nikikwambia unisikilize? Anaanza kunichamba, ananichamba. Hey, nikabidi nijishushe. Nikamwambia nikipata hela nitakuja, nitakuja. Sasa sijapata hela. Sasa jana ananisema, anasema kiasi gani alishamchoka mtoto. Eti sisi hatulali, mtoto wako akiamka nyumba nzima watu wameamka, watu hatulali. Anawatuma watu pia tena wanaanza kunichamba, akikutana mimi majikoni, wanaanza kunifanyia vurugu, wanaanza kunipiga toka.
Tumeshamsikiliza Rhoda Chacha Mwita akiwa analia na akiwa na majuto makubwa kuhusiana na safari yake hiyo ambayo aliondoka nchini Tanzania na kwenda nchini India na aliyoenda kukutana nayo. Rhoda amezungumza vitu vingi sana, kitu ambacho hata mimi kimenitia simanzi ni namna anavyoelezea maisha yake ambayo anaishi India, na pale anapokuwa mtoto anahitaji kupatiwa matibabu au huduma kama chakula, maziwa, inabidi akafanye biashara ambayo hata Mwenyezi Mungu ameikataza ili aweze kuendesha maisha yake. Safari ya Rhoda yenye majuto na simanzi ambayo ametusimulia hapa inasikitisha mno. Wengi ambao wanafuatilia kipindi cha Mapito wamekuwa wakiniambia, Zari, tumekuwa tukisaidia sana wadada wa India lakini hawasemi ukweli. Mimi niwaambieni, naombeni tumsaidie Rhoda. Mimi nimekuja dada yenu, mtoto wenu, binti yenu, mdogo wenu, tumsaidie Rhoda. Naombeni sana tumsaidie Rhoda kwa kumwangalia yule mtoto mwenye miezi 6. Tumsaidie, naombeni sana tumsaidie Rhoda aweze kurudi Tanzania kwa ajili ya yule mtoto mwenye miezi 6. Na sasa hivi mtoto wake anaumwa na anahitaji matibabu. Rhoda hana uwezo wa kumpeleka mtoto hospitali. Naombeni sana wadau, wafuatiliaji wa kipindi cha Mapito, tuweze kumsaidia binti huyu aweze kurudi Tanzania na kuendelea na maisha yake. Ametoa ushauri mzuri sana kwa mabinti ambao wana ndoto za kusafiri nje ya nchi na hawajui wanaenda kufanya nini. Rhoda amezungumza kila kitu kupitia kipindi cha Mapito. Mimi kikubwa ninachoomba ni tuweze kumsaidia Rhoda kwa ajili ya mtoto aliye naye wa miezi 6.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.